This Sunday will be a Sunday for dedication of gifts. And being a dedication of gifts, just as David was gifted, he was anointed.
Wakati wa wakfu.
So this Sunday, everybody will carry an anointing oil.
Sasa Jumapili hii
Like this week, I prayed for all anointing oil for this week because it's a week of gifting.
ni juma la vipawa.
So I prayed for every anointing oil for this week that people who take it will be gifted in Jesus' name.
Niliombea kila mafuta na wale walichukua watatunukiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
So you can carry your anointing oil on Sunday.
Sasa unaweza beba mafuta yako
If you don't have, you can come to the church here. You'll pick it from the ushering team
tena kuchukua pale katika wale mashemasi ama kule
at the gate as you prepare on Sunday
pale kwenye lango. Jitayarisha Jumapili
for the gifting in Jesus' name.
katika kutunukiwa vipawa kwa jina la Yesu.
One of the reasons why Jesus Christ died
Sababu moja ambayo Yesu alikufa
was to gift the Christians the gift of the Holy Spirit.
ni kuwatunuku wale wa Kristo vipawa, kipawa cha Roho Mtakatifu.
That's why Paul says, I don't want to be ignorant.
Maana Paulo akasema kwamba msipuuze
I don't want to be ignorant of the Holy Spirit
kupuuza yale mambo ya Roho Mtakatifu na vile vipawa.
and their giftings. So therefore, I welcome you for a powerful anointing Sunday service.
Karibisha katika ibada ya nguvu ya Jumapili ya mafuta.
And I know God will bless you as we dedicate our gifts so that we may grow from glory to glory.
Najua Mungu atakubariki kupitia wakfu vipawa vyetu, tukakuwa katika utukufu hadi utukufu.
May God empower you this Sunday that everything you touch shall multiply in Jesus' name.
Mungu akupatie nguvu Jumapili hii. Chochote unachokigusa
Amen.
kitaongezeka kwa jina la Yesu.
May that power be part of your life in Jesus' name.
Acha nguvu hiyo ikawe sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
May His divine power give you everything that you need for life in Jesus' name.
Nguvu yake ya kiungu ikupatie kile unachohitaji katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.